Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
Naye pia ameweza kuzungumzia bwana issue nzima ya Kajala kuonekana amemind sana. Issue ya huyu msanii anajiita Shebby Love kutumia picha ya mtoto wake ambaye ni Paula kwenye cover ya wimbo wake, kwamba Shebby Love bwana ameamua kuingiza pesa kwa kutumia nembo ya Paula pasipo makubaliano ya familia ile.
Okay. Sawa sawa. Ya wimbo wake. Kwa maana kutumia brand ya mtu kukuingizia pesa kwa kitu ambacho mama akasema hapana, msimuonee, kila siku mnanitukana mimi malezi mabovu, kumbe mnataka mnachukua na picha zangu, picha za mwanangu mnaweza mnapigia pesa. Haiwezekani kitu kama hicho, lazima nisimame na mwanangu, nasimama kumtetea mwanangu. Kama vipi, tukae mezani tuyajenge. Lakini mama anachokisisitiza yeye ni picha ifutwe, hiyo cover muondoe haraka mwanangu mara moja.
Picha na Shebby Love anasema picha hawezi kufuta kwa sababu hamna sura wala jina la Paula.
Hajataja jina kwenye cover pale, hakuna sehemu imeandikwa Paula, hakuna sura inaonyesha kwamba ni Paula, lakini watu wakwambia hizo picha zipo kwa Paula.
Sasa bwana Karima Story amekuja kuzungumza na yeye. Hebu tusikilize kwanza kitu ambacho Kajala aliweza kuzungumza na Karima Story pia kaweza kuposti.
Hello, habari yako? Nakupa 24 hours hiyo picha ya Paula ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako, la sivyo yani utafika pabaya. Naomba ufuta hiyo picha ya Paula hapo. Kuiona watu wanaisambaza kuposti, yani utakuja kuregret kwa kitu kitakachokukuta. Naomba hiyo picha uifute, yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona.
Masaa 24 yamesahaulika tena pale pale.
Yaani akabadilisha akasema kuanzia sasa huenda kulinga labda hasira zinazidi kupanda.
Hasira zilikuwa zinaenda zinampanda.
Kwanza nataka kufuta CV, sitaki.
Unaona hadi kigugumizi fulani.
Yeah.
Ukimsikia mtu anaongeaga vizuri alafu ukaja kumuona
Hapa kuna kigumizi manake ka panic yani, alafu na wanawake wanakwambia sometimes utakuwa ufikirie kabla ya kutenda. Kwa manake huyo kama huyo Shebby angekuwa karibu, sidhani angefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi lakini tusubiri Shebby kama atafuta kwa masaa 24 au atavunga tu kama hajui kinachoendelea.
piga banzi moja. Sasa Karima Story akaja akasema, mkeni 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 mkeni, mtu kapewa onyo huku, kwani huyu kwenye picha ni Paula. Anasema sasa anapigaga hizi picha za nini na sio modo, wacha umtumie.
Hata na mambo eti kwani kwenye hii picha ni Paula za nini?
Sasa anapigaga hizi picha za nini na sio modo?
Si picha za kwake. Picha za kwake, yani anapiga yeye kama yeye, anajipostia kwenye akaunti yake. Wewe kama unachukua unaweka kwenye cover yako ya muziki ili weje.
Huyo mwingine anasema kwamba jamani, kwa nini watumia picha za watu bila idhini yao? Kwa sababu kwamba sasa picha tu jamani, kuregret mama akili hana huyu. Kwa sababu kwamba atafute tu dem kama huyo apige picha za hivyo then akae nazo kama ushahidi, asifute wala nini.
Watu wanaompa mbinu kama chukua nguo za hivyo, piga picha alafu kaa nazo.
Kwamba wala atafute demu wa hivyo, chukua nguo za hivyo, kaa nazo, ukipelekwa mahakamani
Unatoa ushahidi, sema jamaa, picha sio yeye, ni huyu hapa. Kwanza kanizalilisha, kanitukana, nataka nifungulie kesi.
naomba nilipe.
Kwa maana yake kesi inakuwa inamgeukia Kajala mabilioni na
Harmonize alisema alipo mabilioni ya pesa. Maanake Shebby Love anasema ameniharibia brand.
kanitukana sana, kanizalilisha.
Au kama Kajala akishinda manake Paula ameharibiwa brand yake.
Kwa maana yake inabidi itakuwa amenichafua, anaitumia tumia bila ruksa ya kwangu.
Huyo pa mwingine akaja akasema kwamba si anapenda ustaa. Anasema sasa ustaa si ndo huo sasa kapewa. Umeingia saa kwamba asa weke anani jamani. Kwa saa kwamba angekuwa anamlinda kama hivyo tangu zamani asingekuwa anampitia hotelini asubuhi. Anasema sasa hivi kawa mkubwa kuanzia wowowo kichwa mpaka ubongo ndo unakomaa kumlinda.
Kwa watu waliamini ule ujumbe ambao aliandika Mange Kimambi kwamba alikuwa anampitia hotelini.
Mange Kimambi.
Kwa hiyo waliamini kabisa, wanaishi nayo hiyo.
Kwa sababu kwamba huwezi kutumia image ya mtu mwingine kuuza biashara yako bila kupata idhini ya mhusika. Anasema hilo ni kosa kisheria. Sema Kajala ni muungwana sana.
Anasema ingekuwa mtu mwingine wala asingemwambia afute, bali angeenda moja kwa moja mahakamani kushtaki ili alipwe kwa picha yake kutumika kibiashara bila idhini yake.
Kweli anaungua kweli kabisa, anaungwana hadi kumpigia simu. Ingekuwa mtu mwingine hawezi, kwa maana akatumia picha yangu sasa subiri. Unapiga tu simu, yani simu ya kwanza inakuwa unahitajika kituo cha polisi. Njoo hapa kuna kesi yako umefunguliwa na mwanadada Kajala. Unaenda kule kujielezea, lakini Kajala yeye kwa ustaarabu kama unaweza kumtafuta kwanza, kampigia simu, anamwambia futa kona, lakini mama mpaka sasa hivi bado ipo.
Yes, amesema pale hajataja jina la mtu.
Bado ipo. Hajataja jina na hakuna sura, hakuna kitu kinachoonyesha kwamba ni Kajala, ni Paula. Hakuna uhalisia wowote.
Au mwingine anasema kwamba sasa hiyo picha ya Paula wa kwanza huyo kuiposti, kwamba sasa hiyo picha ya Paula wa kwanza huyo kuiposti tena, bora huyo kaiposti kwenye mazuri. Mbona watu waniposti kumtukana hawafanyi kitu? Au kwa kuwa kamuona huyo mnyonge, picha za Paula zishatumika sana kudhalilishwa. Yeye kama mama alifanya nini? Akakojua huko alale kama alale huko mbele. Nimemuelewa huyo. Anasema kwamba hizo picha mbona zinatumika sana kumdhalilisha Paula, la pili, lakini pia kumdhalilisha mama.
Kumdhalilisha Paula. Kama angalia hii picha, huyu ndo mtoto wa Kajala alivyo huyu. Si ni kwa, lakini ile ni mambo ya mtaa. Unajua kwa shtaki watu wa peji zote, si utatembelea kila peji utajua nani aliyemposti mtoto wake anamwongea vibaya. Ni ngumu.
Huyu mwingine anasema kwamba hivi anaelewa, hivi unaelewa unachokiongea kweli wewe au na comment tu uelewe kitu? Kwa sababu kwamba wewe naye kichwa box kabisa. Wewe uone huyo jamaa anafanyia biashara image ya mtu bila idhini ya mhusika, alafu nataka wakae kimya, pumbavu. Kwa sababu kwamba wewe ndo kichwa box mpumbavu wewe. Anasema kwamba mtu huyo ni kwamba huyo ni mtoto au mdangaji tu. Jamani.
Wana mambo, wana matusi.
Anasema kwamba mbona haikuchukuliwa ya Sonia wa Mona Lisa? Yeye akataka ustaa, wacha tumike kivyovyote, asilete janja janja hapa. Kama mapicha yake kwamba kama mapicha yake ni mali basi alipwe. Anasema atabaki nayo kwenye gallery yake siku zote. Anasema kwamba huku karuhusu zitumike kivyovyote, sijui maana. Okay. Anasema angebaki nazo kwenye gallery yake siku zote, lakini akiposti Instagram umeruhusu zitumike kivyovyote.
Lakini Instagram kivyo vyote. Haya. Kuna
Haya, utakapokutana polisi kule.
utafungwa, ndo utajua kwamba haturuhusiwa kutumia popote. Chukua picha hiyo, weka kwenye mabango. Tunatengeneza picha safi sini, alafu yupo Paula akakushtaki, utajua hujui.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.